Kuna baadhi ya vitu katika dunia hii unaweza ukavisikia ama kuambiwa na mtu yeyote yule, lakini usiamini kabisa, hata kama ukiviona kwa macho. Lakini wakati fulani vitu hivyo vinakuwa vina ukweli kwa 100%. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha binti fulani kutoka Marekani. Huyu ni binti ambaye alikuwa mgonjwa na alipokuwa hospitali ugonjwa wake ulilazimika kuongezewa damu. Lakini kitu kilichotokea, binti huyu aliongezewa damu ya ndege aina ya kasuku. Tunafahamu binadamu unapokuwa una uhitaji wa kuongezewa damu, basi ni lazima uongezewe damu ya binadamu ambayo iko safi kabisa. Sasa ilikuwaje kwa binti huyu akaongezewa damu ya ndege aina ya kasuku? Nini kilitokea na matokeo yake yalikuwaje? Kikubwa ungana nami leo ili tuweze kuitazama stori fupi ya kusisimua ambayo inamhusisha binti huyu kutoka Marekani aliyekutana na masaibu haya hospitalini. Lakini usisahau kuandika komenti yako hapo chini kwa yote ambayo unaendelea kuyasikia kupitia stori hii na stori zijazo na zilizopita. Nitashukuru sana kwa kuonyesha sapoti yako. Kisa hichi kinaturudisha mbali kweli kweli. Mwaka 1931, ilikuwa tarehe 26 mwezi wa kwanza, kinatukutanisha na binti mdogo mwenye umri wa miaka 15 aliyefahamika kwa jina la Lilianfisher. Lilianfisher ni binti ambaye alikutwa na tatizo. Alikutwa na ugonjwa aina ya polio ambao ulionekana kumtesa na kumpa tabu kweli kweli. Na kipindi hicho chanjo ya polio ilikuwa bado haijagunduliwa ama kuanza kufanya kazi kwa binadamu. Basi kulikuwa kuna njia mbalimbali za kuweza kumtibia mtu ambaye ana tatizo la polio. Lakini ugonjwa huu haukuwa ni ugonjwa wa kutisha sana. Ulikuwa unachukuliwa kama ugonjwa wa kawaida tu, kwa sababu ulikuwa ni ugonjwa ambao sio wa kutishia sana. Sasa Lilian alikutwa na ugonjwa huu kipindi hichi akiwa bado ni binti mdogo. Na ugonjwa huu ulijulikana alipopelekwa kwenye hospitali moja ya Mtakatifu Joseph Illinois iliyopo nchini Marekani. Matibabu yakaanza na binti huyu alikuwa amelazwa. Kiukweli hali yake ilikuwa mbaya kweli kweli. Lakini daktari aliyekuwa anasimamia matibabu ya binti huyu kuhakikisha kwamba anakaa sawa na ugonjwa ambao unamtesa ndiye aliyekuja kuleta shida na mchanganyiko kweli kweli kwenye matibabu ya Lilian. Wakati anafikiria ni jinsi gani aweze kumtibu Lilian na ugonjwa alionao, alipata wazo lingine. Ni bora ampigie rafiki yake kutoka kwenye hospitali nyingine amuulize ni nini aweze kufanya ili aweze kumtibia binti mdogo Lilian, kwa sababu hali yake haikuwa nzuri kweli kweli. Akampigia daktari mwingine kutoka kwenye hospitali nyingine kwa ajili ya kuomba ushauri ni nini aweze kukifanya. Alipompigia simu, daktari alimpa maelezo. Akamwambia, bwana, kutokana na ugonjwa alionao binti huyo inatakiwa aongezewe damu, na damu ambayo inatakiwa aongezewe ni damu ya mama yake. Na ikumbuke kwamba kipindi hicho simu zilikuwa ni za shida sana, yaani mawasiliano ya simu hayakuwa mazuri sana, zilikuwa zikitumika simu za waya. Kwa hiyo alivyompigia simu, na hayo ndiyo yalikuwa ni maelezo ya daktari wa jirani kwamba ni lazima aongezewe damu ya mama yake mzazi. Ila daktari huyu ambaye anamtibia Lilian, yeye kwa bahati mbaya alisikia vizuri, labda kutokana na mawimbi hayakuwa sawa kipindi hicho, alisikia kwamba ameambiwa muwekee damu ya kasuku. Hicho ndicho ambacho daktari alikisimamia na ndicho ambacho anaamini alikisikia kupitia simu kwamba binti huyu ili aweze kupona au ajisikie nafuu ni lazima awekewe damu ya ndege aina ya kasuku. Japo daktari anasema kwamba alishtuka kidogo kwa kupewa taarifa hiyo, ni kwa sababu daktari aliyemwambia na aliyempa maagizo hayo anamwamini kwa asilimia kubwa. Basi kazi ikaanza kutafuta kasuku popote alipo na kufanya zoezi hilo. Alipopata kasuku, akampiga sindano za ganzi, akampasua, alafu akavuta damu kwenye bomba moja kwa moja akaenda kuingiza kwenye mishipa ya bibi Lilian. Lakini baada ya muda kutoa maelezo, ikaonekana kwamba daktari huyu alisikia vibaya. Haikuwa damu ya kasuku, bali aliambiwa damu ya mzazi wake. Hichi ndo kitu ambacho kinaonyesha kilimchanganya kwa mawasiliano hayakuwa mazuri, hakusikia vizuri. Lakini jambo la ajabu sasa lililokuja kutokea kwamba baada ya Lilian kuongezewa damu ya kasuku, huwezi kuamini, Lilian alianza kujisikia vizuri na akapona kabisa. Na yule kasuku ambaye alitolewa damu naye alipata nafuu na akapona kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la ajabu kweli kweli. Imewezekanaje? Damu tuliyomwekea binti huyu ni damu ambayo tumeweka kimakosa na wala si damu ya binadamu. Sasa iweje ikaenda kufanya kazi vizuri na binti huyu amepona kabisa? Hapo madaktari wakaanza kusugua vichwa. Ni kwa nini? Ni kwa nini damu ya kasuku imeweza kumponya binti huyu tena ugonjwa wa polio? Kiukweli jibu halikupatikana, na kwa sababu hakuna uhusiano wowote ule wa damu ya kasuku na damu ya binadamu na kwenda kupambana na ugonjwa wa polio. Hili ni jambo ambalo liliwashangaza sana. Baada ya hapo, habari zikatapakaa kila kona, picha mbalimbali kwenye magazeti zikawa zikitoka zikimwonyesha binti huyu pamoja na kasuku kwamba binti huyu amepona kupitia damu ya kasuku. Watu walitamaki, lakini huo ndio ulikuwa ukweli. Binti huyu alipona kwa kuingiziwa damu ya kasuku mwilini mwake kutokana na ugonjwa uliokuwa ukimsumbua, ugonjwa wa polio. Hadi leo, kwa mujibu wa chanzo changu, unaniambia kwamba madaktari hawajapata jibu kamili kwa nini damu ya kasuku iliweza kumponya binti huyu. Kiukweli inashangaza, miujiza ipo duniani. Vipi wewe ambaye unasikiliza na kutazama kisa hichi? Una kipi cha kuandika cha kusema mawazo yako kwa ulivyoona mkasa huu? Nategemea kuiona komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe channel yetu, ila tukutane kwa wakati mwingine pia. Hii ndio channel pekee ambayo tunakutana kwa pamoja, tunajadili visa na mikasa mbalimbali ambavyo vinaendelea kutokea duniani na vinawakuta watu.